Haleluya. Ninapenda kuwakaribisha. Acha nikuombee uliyetamka hiyo fedha. Bwana Yesu, asante kwa sadaka ya kamera iliyotamkwa na iweze kutolewa na wapendwa hawa. Natamka baraka kwa kila mmoja, asihisi kujuta kukutolea kwa sadaka hii, bali akashuhudie wema wako maishani mwake, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki mbili zilizopita tumezungumza na kutahadharishana juu ya roho zidanganyazo, na ukweli ni kwamba uhalisia dunia imeshambuliwa na roho zidanganyazo. Ukienda nchi zingine wanasumbuka na haya, Afrika shida iko, Tanzania shida iko, Dar es Salaam mambo ndo usiseme. Na kwa hivyo tumekuwa katika kutahadharishana huku, na ninamwomba kwamba Mungu akusaidie katika kuendelea na somo hili kwa kipande kingine juu ya kuenenda kwa hekima katika maisha yetu. Itaenda kugusa pia kwa namna ambavyo series tumekuwa nayo katika wiki mbili zilizopita, na ninatamani nikusihi kwamba katika mafundisho haya wako watu ambao wamefika mahali wakagundua na kusema ya kwamba kumbe mambo haya ni halisi na yako yanaendelea na tunapata shida katika maisha yetu. Kama mchungaji na mwalimu na mshauri, napenda kuendelea kusema ya kwamba Mungu akujalie kuwa na kuijua kweli, lakini pia kuwa na imani katika Yesu Kristo, na kwa kufanya hivi Mungu atatusaidia kuweza kuvuka salama katikati ya mambo mengi yanayoendelea. Mistari tuliyosomewa ya Luka sura ya 12 ule mstari kuanzia wa 44, lakini ukianzia pale juu tunapata habari ya Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akifundisha sehemu mbalimbali, anajikuta anatoa mfano wa mtu aliyekabidhiwa kufanya jambo au kusimamia mali, na katika kusimamia walikuweko watu kadhaa ambao wamepewa kusimamia vitu hivi au mali hizi, lakini katika utekelezaji wa mambo namna walivyofanya ilikuwa tofauti, na hata tunaambiwa kwa matukio na matokeo ya namna ambavyo waliweza kutekeleza, kuna adhabu, kuna malipo. Wapo ambao watapigwa mapigo mengi, wengine mapigo kidogo, na wengine kusifiwa. Lakini concept iliyoko mahali hapa, watu hawa waliopewa kusimamia mali ya bwana wao, kulitakikana, kulihitajika waweze kutumia ufahamu au hekima katika maisha yao ya utumishi. Na ninapozungumza jambo hili, somo ambalo tuko nalo na linabeba masomo yaliyopita, enendeni kwa hekima au kuenenda kwa hekima, ningependa tuongeze mistari mingine kutoka kitabu cha Yakobo sura ya 3, Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 13 hadi wa 18. Yakobo sura ya 3, Yakobo sura ya 3 ule mstari wa 13 na tutasoma hadi 18. Neno la Mungu linasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na anyoshe kazi zake, aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa waraka huu ambaye ni Yakobo, anapoandika maneno haya kwa kanisa ambalo katika kuandika waraka huu aliandikia Wayahudi, aliliandikia kanisa lililokuwa linapitia wakati mgumu. Wakati ambao walikuwa naupitia ni wakati wa mateso, wakati wa mitihani mikubwa maishani mwao. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Yakobo utaona aliyoyazungumza habari ya kujaribiwa. Sura ya pili amezungumza kwa habari ya imani isiyozaa, na sura ya tatu amezungumza mambo mengi ikiweko na kitu kinachoitwa hekima. Na kwa mujibu wa Yakobo anatufafanulia hekima. Ziko hekima ambazo tunaweza tukazizungumza leo aina nne ambazo kwa mujibu wa Yakobo. Lakini kabla ya kuzitaja hizi aina nne za hekima, watu wale wa Oxford, the Oxford English Dictionary, wanavyoifafanua hekima, wanasema ni ile uwezo wa kuamua mambo sawa sawa, capacity of judging rightly in matters relating to life and conduct. Yani katika mambo yote ambayo mwanadamu yako mbele yako unatakiwa uyafanyie maamuzi. Sasa hekima inasemwa kuwa na uwezo wa kuamua mambo sawa sawa. Lakini wengine pia wakasema ni kile kiwango, ile hali ya kupitia mambo na kuwa na uelewa na kufanya maamuzi mazuri, the quality, knowledge and good judgment. Lakini mtu mwingine naye akaongeza kusema the fact kufikiri kunatakiwa ufikiri vitu ambavyo vinaleta maana kwako na hata katika jamii. Sasa Yakobo Anachokizungumza katika kitabu chake, tunaona aina kadhaa za hekima. Hekima ya kwanza ni ile hekima ya kidunia, earthly wisdom, na hekima ya pili ni ile hekima ya inaweza ikawa ya kitaaluma au yani mtu anasemwa huyu ana akili sana, intellectual wisdom. Inaweza ikatokana na namna ambavyo amesoma na mazingira hayo yakamweka kuwa katika hali ya kuitwa huyu jamaa anajua, ana hekima. Lakini kulingana na Yakobo kuna mahali ambapo tutakiri na kukubali ya kwamba iko intellectual wisdom. Lakini iko hekima nyingine ya tatu Yakobo anayoileta, anasema ni hekima ya kishetani, devilish wisdom, devilish wisdom. Na unaweza ukaona hekima hii inatokana na neno devil, shetani mwenyewe, muharibifu. Na ziko hekima za namna hiyo za uharibifu ambazo watu wengi wanabebeshwa na kuwa nazo. Lakini Yakobo anatuletea aina nyingine ya nne ya hekima ambayo ni hekima itokayo juu, wisdom from above. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuenenda kwa hekima, tunapozungumza kuenenda kwa hekima ni jambo ambalo kila Mkristo anaitwa kulisikia na hata kulitendea kazi. Eneo hili au component hii ya hekima inaweza kutusaidia kuishi na kutambua roho zinazoweza kutudanganya au kutuharibia mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu kazi ya hekima ni katika kutazama mambo, katika kufanya maamuzi yaliyo mazuri, maamuzi yenye mantiki. Tunapozungumza juu ya hekima, hiki ni kitengo cha maarifa, hasa katika eneo la Waebrania au kwa Waebrania wakati wa sheria na unabii. Sheria na unabii. Tunafahamu kuwa sheria ilisimamia amri za Mungu na ilikuwa inadai mwanadamu kumwelekea Mungu. Sheria ilisimamia mwanadamu, ilisimamia amri za Mungu na mwanadamu aweze kumwelekea Mungu. Lakini pia tunapozungumza kwa habari ya unabii, kazi yake ilikuwa ni kutoa hukumu. Nabii aliposimama alisema, ewe Israeli sikia, ewe Nebukadneza na watu wako sikia, Bwana asema. Unabii ulikuwa unaendana na hukumu ya Bwana. Au kuna wakati ambao nabii aliposimama katika mazingira yake, pamoja na kukataliwa, pamoja na kukubaliwa, lakini unabii ulipotoka, kazi ya unabii ilikuwa ni kutoa hukumu katika mtazamo wa kimungu na kushughulika na maisha ya mwanadamu. Sasa kwa habari ya hekima, hekima katika mtazamo huu ili kwa Agano la Kale tunaweza tukaiona katika mazingira tofauti tofauti. Mazingira ya hekima katika Agano la Kale waliweza kuangalia, watu waliweza kuobserve, kuangalia mambo katika kuyatazama, kuyachunguza, Kuyashuhudia waliweza kuja na kitu, lakini pia kwa kuyaishi mambo au kwa kuyapitia mambo, experience iliweza kuwapa picha ya mambo ambayo mtu anaweza akayasimamia na hata akasemekana kuwa ana hekima. Lakini kulikuwa na kitu kinaitwa tafakari au tathmini, reflection. Watu waliyatazama vipi mambo katika maisha ya huyu au katika mazingira yale. Sasa wafalme na viongozi kipekee walitakiwa kuwa na hekima kwa sababu walizungukwa na mambo mengi ya kijamii, kisiasa, na kwa hivyo walitakiwa waweze kutoa maamuzi. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 34 ule mstari wa 9 utaona Joshua alizungumza mambo, lakini kitabu cha Samueli wa pili sura ya 14 ule mstari wa 20 utaona Daudi anavyofanya maamuzi yake. Wafalme wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 9 kulikuwa na maamuzi pia yanafanyika mahali hapa. Kwa hivyo basi, hekima katika Agano la Kale na hata Jipya ilikuwa ni kipawa au ni uwezo aliyoweza kupewa mwanadamu ili aweze kufanya majukumu aliyopewa katika kiwango au katika usahihi Mungu aliyokusudia. Sasa katika kuitazama jambo hili, kuna kundi ambalo katika nyakati hizo wafalme walipokuwa kitawala na hata katika maeneo, kulikuwa na kundi maalum, a special class of wise men and or women ilikuwepo katika jamii. Ni kundi gani hili? Kundi la watu waliotambulikana kuwa wana uwezo wa kuweza kusaidia kutatua mambo. Ukisoma Yeremia 18 mstari wa 18 utaona kazi ya hawa watu waliofanya. Kazi yao ilikuwa kutengeneza mipango inayoweza kutekelezeka, wakabo, mipango inayoweza kutekelezeka. Watu hawa wangeweza kukusanywa na watu waliojulikana, wakapelekwa mahali labda ikulu au sehemu fulani, lakini kazi yao ni kupanga na kutengeneza mipango inayoweza kutekelezeka na kutoa ushauri, lakini pia kufanikisha maisha ya watu. Bwana asifiwe. Mtazamo huu naamini hata Tanzania yetu tunaweza tukakiri. Mimi sijaingia sana huko kwenye siasa, na mchungaji unajua hawezi akakwepa siasa. Yaani mnavyoniona hapa mimi ni mwana CCM, mwana Chadema, mwana CCT, nini act ile Mzalendo, na vyote mimi ni vya kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siwezi nikakwepa hayo. Siwezi nikakwepa hayo. Amen. Kwa hivyo mimi Zitto ni wa kwangu, Samia ni wa kwangu, Mbowe ni wa kwangu, nani mwingine? Msigala kama una chama wewe ni wa kwangu. Bwana asifiwe. Sasa mtazamo huu tunauona katika uongozi wa nchi, kunakuwa na kundi maalumu ambalo linaweza kumshauri kiongozi katika mambo ya teknolojia, katika mambo ya kilimo, katika mambo ya siasa, katika mambo mbalimbali. Hata tunapoyaona haya, hawa watu waliokusanywa nyakati zile na leo wanaweza kuwa wanaitwa, walikuwa na kitu kinaitwa uncommon Intelligence. Hawakuwa na kitu kimoja. Mtu wa usalama wa taifa ana mchango wake, mtu wa mambo ya siasa analeta mambo yake, mtu wa biashara, mtu wa kiroho, mtu wa mambo sijui ya sayansi, kila mmoja upande wake, wana saikolojia, kila mmoja waliweza kukusanywa watu walio na uncommon intelligence, wanakusanywa, wanaletwa mahali pale. Unaweza ukaona yale tunayoyafanya Tanzania leo, wafalme waliyafanya, na tunajua chanzo cha hawa wafalme kutawala vizuri ni katika Torati au katika neno. Asifiwe Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu waliokuwa na uncommon intelligence wanapokuja pamoja, ndani yake kulitakiwa kuwe na watu ambao wenye hekima watakaoleta ushauri katika malezi. Halo, wataweza kucontribute kitu kizuri katika malezi. Unamuona Suleimani anasimama kama mfalme, lakini ni moja ya watu ambao wametoa mchango mkubwa katika dunia ya leo kwa habari ya hekima katika maeneo mengi. Ninasikia, mimi sijawahi kushikana mkono na Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, lakini ninasikia Biblia aliyokuwa nayo amepigia mistari maneno mengi katika kitabu cha Mithali. Nasikia hivyo. Wataalam tukitoka hapa mnisaidie kama ni uelewa wangu uko sawa sawa. Kwa hivyo tukikutana useme tu, mchungaji ulikuwa sawa, uko poa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini kilichofanya haya? Suleiman alipewa uwezo katika mazingira ya kipekee kuleta mchango, kuongoza nchi kwa namna ya kipekee. Kwa hivyo watu hawa wenye hekima walileta ushauri wa malezi. Leo watu wenye hekima mko wapi kutuambia juu ya malezi? Watu wenye hekima mko wapi? Kuanzia kule nyumbani, watu wenye hekima, kumbuka, sio wasomi wenye PhD peke yake, sio wenye masters peke yake, sio wenye degree peke yake, sio wenye diploma peke yake. Ni watu wa Mungu ambao wameinuliwa katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hivyo swali langu, ninyi wenye hekima huko kwenye siasa mnaozungumzia mambo ya malezi, mko wapi? Katika familia zetu mko wapi? Mashuleni tuko wapi? Ushauri mwingine uliotakiwa kuja ni kwa habari ya uchumi. Mfalme alitakiwa awe na watu ambao watamshauri mfalme, sikiliza, eneo fulani tukiweka kilimo fulani, tukiweka ufugaji, tukiweka uwekezaji fulani, watu wa namna hii walitakiwa waweze kuwepo katika jamii, waweze kushauri mambo ya uchumi, lakini pia mambo ya kisiasa na mengine mengi walitakiwa wawepo. Sasa kwa mifano, Yusufu anatambulikana na anaitwa kuwa alikuwa baba kwa Farao, ukisoma Mwanzo 45 mstari wa 8, kwa namna ya mazingira ya hekima aliyokuwa nayo. Debora, a woman, mama, Bwana asifiwe, alikuwa mama kwa Israel, ukisoma Waamuzi 5:7, kwa sababu ya contribution ya hekima na maamuzi aliyoweza kuyafanya. Tunapozungumza kuenenda kwa hekima, Mkristo wewe unayenisikia na mtu yeyote unayesikiliza maneno haya, kila mmoja tunatamani Kupata muunganiko wa mawazo yenye tija, mazuri, yenye hekima katika maisha yetu. Na tukienenda kwa hekima, utaona namna ambavyo maisha yetu hayatakuwa ya kawaida. Katika mantiki hii, hekima ya Mungu ni kitu cha kipekee. Ukimsoma Ayubu anasema sura ya 12 ule mstari wa 13, kuna kitu cha kipekee sana Ayubu anakizungumza. Tunapozungumza juu ya hekima ya kimungu, hekima ya Mungu haitambulikani tu katika vitu alivyoumba au utimilifu wa mambo na maarifa, bali kwenye mambo ambayo yanaweza yasiwe yanaonekana, lakini Mungu analeta utimilifu wake katika maisha ya mwanadamu. Irresistible fulfillment of what he has in his mind. Ndani yake Mungu mwenyewe anaachiria vitu kwa huyu mtu. Tunapozungumza juu ya hekima, ni kwamba hekima haitokani na nguvu ya asili, natural abilities. Hapana, hauwezi ukasimama mahali ukajidai kwa mabavu yako, kwa elimu yako na kusema mimi nina kitu hiki. Tutakutazama, tutajiuliza mtu huyu anaongea nini? Na kuna watu wamejidai kwa sababu wao ni maprofesa, wameenda mahali hata kujidai kuapply uprofesa, udokta, masters, anasema mimi ninayo hekima. Kumbe mtu huyu anaongelea, anatudhihirishia intellectualism alionayo na sio hekima. Kuna watu wamejikuta wanaharibu mambo ya kiroho, wanadhani ile kiwango cha elimu walicho nacho, na hata wengine wamenajisi madhabahu kwa kwenda kushambulia na kutukana wachungaji wakisema, hey, hujui mimi ni profesa, mimi ni dokta, mimi ni tajiri, mimi ni nani. Habari ya hekima ya kimungu haitokani na mali, elimu uliyo nayo. Asikiae na afahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja ambaye alikuwa ana shahada moja akafatwa na profesa, alivyokwenda akamumwagikia na Kiingereza chake na Giriki na nini huko, anamtazama, anamtazama, huyu anajidai na elimu, kumbe hekima haiko katika elimu. Inaweza ikawepo punje fulani tu, punje. Tunapozungumza hekima katika eneo la kibiblia, wanavyoileta na kuitafasiri, hata Ayubu anashuhudia 20:28, hekima ya kibiblia ni pande zote, kidini au kiimani, lakini pia practically. Si ya maneno peke yake, si ya kuleta maneno ndani yake ikaishia hapo. Hekima ya kibiblia ina utofauti, ni ya kipekee. Lakini tunapozungumza juu ya hekima ya kidunia, yenyewe imejawa na kile wanasaikolojia au wanasayansi au hata wewe unavyoita wanasema intuition, namna ambavyo unapasivu mambo. Hivyo ndivyo hekima ya dunia anaweza mtu akasimama na kujidai, kumbe ni namna anavyoona na kuinterpret mambo yale anayoyaona. Na kumbukeni, kutafasiri kwetu mambo kuko limited, kuna vizuizi. Mimi wa kutoka kijijini kule Nyamalimbe sijawahi kuwa exposed kwenye maeneo yoyote alafu nisimame mahali fulani nitazungumza mambo yanayohusiana na kijijini kwetu. Nitakupa mifano ya miti ya mihogo inavyokuwa, nitakupa mifano ya viazi vinavyopandwa. Lakini ninachotaka kusema hapa, hekima ya kidunia wengi wamechukulia hiyo na kutamba nayo na kusema ya kwamba here I am. Mungu anatamani tuenende kwa hekima katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye hekima wa kweli ni yule ambaye kwa neema ya Mungu amejaliwa kipawa hicho. Amen. The truly wise are those to whom God has graciously imparted wisdom katika maisha yao. Ukisoma kitabu cha Mathayo 12:42 utaona maneno hayo ambayo Yesu anayazungumza, lakini Luka 11 mstari wa 31 utaona hekima mahali pale. Matendo ya Mitume 6:10 utaona pia hekima mahali pale, au nguvu ambayo Mungu ameiachilia katika maisha ya mtu huyu. Ningependa kusema hivi, kwa nini tushauriwe kuenenda kwa hekima? Kwa sababu tusipoenenda kwa hekima tutafanya maamuzi yasiyompendeza Mungu, yasiyoipendeza jamii, na hata kwa ajili yetu sisi wenyewe yatakuwa na uharibifu. Hekima ni ule uwezo wa kufanya mambo katika hali ambayo inakubalika kimungu na hata katika jamii. Lakini nataka tukubaliane, wakati mwingine shetani huwa anaingilia mawazo yetu na maamuzi yetu, na kwa hivyo unakuta mahali pengine hatufanyi sawasawa. Nataka niseme hivi, hekima ya dunia hii na ya kishetani zinapochanganyikana, ujanja wa shetani umesababisha hata haya mambo tunayoyaona leo katika dunia ya manabii wa uongo, walimu wa uongo, huduma za kitapeli. Watu wengi wamejikuta wameharibikiwa. Nini tunachozungumza? Tuenende kwa hekima. Hekima ina uwezo wa kureason. Hekima ina uwezo wa kupima mambo. Ni kweli unataka kuniombea nipate gari, unaambiwa haya, chukua funguo, sijui kwa imani, haya washa gari, sawa? Bwana asifiwe. Yaani kwa imani washa gari, kwa imani weka gia, kwa imani kweli. Yani hapa hebu ni kitu gani kinachoendelea? Ni ile wanacheza na saikolojia za watu. Analenga, akishamaliza kukwambia namna hiyo kwa imani, sasa amini, anakwambia lete na sadaka yako, kianzio ni 100,000, 200,000. Alafu saa zingine anaweza akatazama wewe na uona unaweza ukaleta 1,000,000. Acha nikwambie, watu hawa wamecheza na saikolojia zetu, lakini tunapaswa tuenende kwa hekima. Mtu aliye na hekima ya kimungu ataweza kupima mambo, ataweza kusikia sauti ya Mungu inamwambia maandiko yanasema nini. Nyakati za mwisho zitakuweko roho zidanganyazo, zitatabisha watu. Hekima inahitajika sana leo, ndugu zangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu tuliyo nayo yametokana na watu waliofanya maamuzi jana, juzi. Maisha ulio nayo, maamuzi unayoyafanya leo, unatengeneza kizazi kinachokuja. Myles Munroe akasema hivi, our life is the sum total of all the decisions we make every day, and those decisions are determined by our priorities. Yale tunayoweza tukadhani ya kwamba ni kipaumbele sana leo, hayo maisha, maamuzi tunayoyafanya, CCT ya kesho inatarajiwa baraza la leo, CCT no, ya kesho, baraza la leo linafanya nini? CCT ya leo, baraza lililopita lilifanya nini? Familia yako, maisha yako nayo yaishi, ndivyo unavyotengeneza mzazi au wazazi wa kesho. Kama baba na mama wanaona wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaletwa watu huko ndani, wanaanza hapa, dawa zinawekwa kitandani. Kama baba na mama mnaonekana ni walevi, nyinyi ni watu wa pombe, msije kulaumu watoto mnaowatengeneza, na wao wakiwa walevi ni haki yao. Asilaumiwe mtu, asilaumiwe mtu. Kama wewe mama baba hautulii ndani ya ndoa yako, usilaumu watoto wanaokuja baadaye kwamba kwa nini. Maana mimi moja ya watu walio ni inspire kuingia kwenye ndoa ni baba yangu na mama yangu. Waliishi maisha ambayo I say you admire them. Walini inspire. Nikatafuta shosti wangu nikasema njoo tuishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sisi kadri tuwezavyo tunatamani tuwe wazazi ambao kesho kutwa Elia, Naomi, Elibutogwa, Enoch na watu wanaotuzunguka waseme kuna watu ambao tunaweza kujivunia kwao. Maisha yetu ya leo tunahitaji Mungu atusaidie, hekima ya kimungu itutawale. Maisha unayoyaishi leo, kama ni maisha ya kutangatanga kwenda, ukisikia kuna moto umetokea, twendeni huko. Moto umetokea, twendeni huko. Natamani tuenende kwa hekima. Mtu mwenye hekima huhoji mambo. Nikienda huko kuna Mungu tofauti, kuna nini? Kuna kitu gani? Nini kitatokea? Hebu sikia, tuenende kwa hekima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaliza kwa kukwambia mambo haya, yaandike tu, yatakusaidia. Kwa nini tuenende kwa hekima? Ili itusaidie kuwa na mwenendo mzuri katika jamii. Hekima itatusaidia kuwa na legacy nzuri au kuwa na mwenendo, kuonekana watu ambao tunafaa katika jamii. Lakini jambo jingine, ili kukabili mambo magumu ya kiutendaji kazi katika maisha yetu. Yako mambo, Bwana asifiwe. Kuna watu mko hapa mna maofisi makubwa ambayo kila kuitwako leo unatakiwa ufanye maamuzi. Intellectual wisdom haitoshi. Hekima ya kidunia haitoshi. Ondoa hekima ya kishetani iende huko mbali. Sogeza hekima ya kutoka juu. Hekima ya kidunia ukiwa nayo, hekima ya maarifa au ya ufahamu, ile intellectual wisdom, zote hizi zibebwe, zifunikwe na kitu kinachoitwa hekima kutoka mbinguni. Haleluya! Uwe na hekima kutoka mbinguni, na utakapokuwa na hekima hiyo kutoka mbinguni, yako mambo utakayoyafanya, maamuzi magumu katika utendaji kazi wako, na watu watashangaa. Lakini jambo jingine, lazima tuwe na hekima ili tusaidie kukabili nyakati ngumu tunazozipitia za kiafya, uchumi, mahusiano. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikifuatilia somo hili, kumbe nikaja kuona kazi ya hekima inatusaidia kuangalia mambo Hata katika nyakati ngumu. Ni kweli umeugua, unaamini ya kwamba kuugua kwako lazima uende kwenye pembe kubwa, umesikia, ukamwagiwe mafuta au ukaruke moto au ukapewe chumvi. Chumvi yenyewe ulishazuiwa kula, lakini unafika pale unapewa kilo moja ya chumvi uimalize kwa wiki moja. Hebu sikia, yako mambo ambayo lazima hekima itende kazi. Nyakati tulizo nazo tunapitia mambo magumu makubwa ambayo afya zetu zinateteleka. Acha Mungu atusaidie, hekima itusaidie kuamua mambo makubwa katika nyakati ngumu za tunapokumbwa na udhaifu. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Katika nyakati ngumu, wana wa Israeli, Yakobo na Waebrania na wengine, wanaambiwa wawe na utulivu nyakati za majaribu. Nyakati hizo zinahitaji hekima, namna ya kujibu, namna ya kuamua. Hekima ni kitu cha msingi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kingine nimeshakisema, ili tuweze kufanya malezi ya kimungu. Hekima itatusaidia ndugu zangu. Dunia tuliyo nayo bila hekima ni shida. Lazima Mungu atusaidie. Na jambo la mwisho, ili itusaidie kufanya mipango yenye mantiki hata kwa vizazi vijavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunakuja ibadani tukasemeshana, mmoja akasema, unajua kuna watu wanasali ibada ya kwanza hawajui kama kuna kanisa letu, na wengine wanajua kanisa lile ni la wa CCT peke yake, wengine wanasema kanisa lile ni la Wakatoliki peke yake, wengine wa CCT na wasiojua wanasema kanisa lile ni la wa KKKT. Kanisa lile ni la nani? Sio la Wakatoliki, sio la wa CCT, ni la kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni la MCCT na Mkatoliki, lakini pia sio la kwetu, ni la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Maana tuko ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini VC hawezi akaenda kuweka ofisi yake pale. Kuna mahali kwamba makuhani wako mahali pale. Nini ninachotaka kusema? Mungu atuwezeshe, atupe nafasi ya kutambua mambo haya. Vizazi vijavyo vitatushukuru, au leo tunawashukuru nyinyi mliopambana. Kuna jengo mahali pale, wala ambao hamjawahi kufika Chepo, siku moja utembelee mahali pale. Hata msiojua kuna ujenzi wa barabara nzuri pale. Tulikuwa tunahangaika kuingia kanisani, kuna ujenzi unaendelea kwa bahasha yako ile ambayo unatoa sadaka yako, kuna kitu kinaendelea. Tutaweka taa nzuri mahali pale. Ni inatokana na watu ambao wanaweza wakakaa na kupanga for tomorrow. Bwana asifiwe. Familia yako hekima iko wapi? Wewe hekima iko wapi? Tanzania hekima iko wapi? Tunashukuru kuna kitu kinaitwa dira ya miaka. Jamani, unapokuja ibadani siku nyingine usikae na mtu jirani kama huyo, hajui hata kwamba tuna mpango wa dira wa miaka mingapi, hajui. Yaani siku nyingine usikae karibu, kakae na mtu mwingine. Haleluya. Tusimame tuombe.